BekaFlavor, memba wa zamani wa kundi la Yamoto Band, ameandika kwenye peji yake ya Instagram ikiwa ni sehemu ya kupromote wimbo mpya wa ASLAY. Of course ni nyimbo mbili ambazo amezitoa. Wimbo mmoja unaitwa Follow Me akimshirikisha Harmonize na wimbo mwingine unaitwa Moza. Huu ni wimbo ambao ameuimba akimlilia mama yake ambaye amefariki miaka kadhaa iliyopita. Sasa ameandika kwenye peji yake ya Instagram Beka kwamba welcome back ASLAY, mimi nakuitaga fundi wa huu mziki. Ndugu yangu, hatujazaliwa pamoja lakini moyo wako ni wa kipekee sana. Binafsi naaminigi bila wewe kukunjua nafsi yako na kukubali kutubeba sisi ndugu zako kwenye wimbo wetu wa kwanza uliotutambulisha kama band, lakini kama wasanii wapya kwenye game hii inawezekana tungetoka, lakini kwa kuchelewa kidogo. Karibu tena kwenye uwanja wako mkangafu, mashabiki zako tulikumisi sana na umerudi kwa kishindo na ngoma mbili, Follow Me featuring Harmonize na Moza. Ngoma zote kali sana, zinapatikana kwenye mitandao yote ya kusikiliza muziki. Hapa chini pia akamtaga Aslay pamoja na Rockstar. Nimeona Young Lunya amekuja kuandika mweupe hana baya. Beka akamwambia kabisa mbuzi. Sasa Beka ameongea kile ambacho ASLAY amekizungumza kwenye documentary yake ambayo ameita Mimi ni Bongo Flava. Ameelezea namna ambavyo Yamoto ilizaliwa. Yeye ndiye ambaye aliwapeleka Mbosso, Enoch Bella pamoja na BekaFlavor pale kwenye kituo cha Mkubwa na Wanawe. Na lengo halikuwa ni kuanzisha bendi inayoitwa Yamoto, ila walitengeneza wimbo pamoja ambao unaitwa Yamoto. So wimbo baada ya kufanya vizuri ndo hivyo wimbo ukatengeneza jina la band, ikaanza kuitwa Yamoto Band. Kwa hiyo kwenye maelezo yake ASLAY anasema kwamba wote kwa maana ya Enoch Bella, BekaFlavor pamoja na Mbosso wametoka kwenye mkono wake, yani yeye ndiye ambaye aliwapeleka pale na ndo hivyo wakapata nafasi na tukaanza kuwajua kupitia bendi hii ya Yamoto kabla ya kuvunjika na kila mtu kufanya kazi kimpango wake. So hapa BekaFlavor anasema kwamba kama isingelikuwa ASLAY kukunjua moyo wake na kuwapa nafasi, basi pengine wangetoka, lakini kwa kuchelewa sana. So anarudisha shukrani na kumshukuru hapa ASLAY kwa kuplay part kubwa sana katika muziki wake binafsi kama BekaFlavor, lakini pia amewazungumzia ex members wengine wa Yamoto Band kwa maana ya Mbosso pamoja na Enoch Bella. Anyway, nyimbo zote zimetoka kwa maana ya Follow Me pamoja na Moza na zinapatikana kwenye digital platforms zote, na nilikuwa naangalia hapa nyimbo zote zina trend. Namba moja kwa maana ya music na kwenye hizi normal videos imekaa Follow Me aliyomshirikisha Harmonize, na namba 2 kwenye upande wa music imekaa Moza, au sio? So unaweza ukachukua time yako kwenda kuzisikiliza. Imetoka pia video ya Follow Me, kama hujaitazama unaweza ukaenda kuicheck pia kuona hicho ambacho ASLAY na Harmonize wamekifanya kwenye Follow Me. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.